Za kitu tayari ishaona athari. Tunaona watoto ambao wanakwenda Mpeta ni hawa wadogo wadogo chini ya umri wa miaka 18. Wakishafika kule yanaowakuta hawayajui, nyie wazee hamuyajui au mwayajua? Sasa mimi nawaambieni matokeo, nisikilizeni, matokeo ya msimu uliopita ya Mpeta ni mimba miezi 4 na wiki 2.
Hao ndio wakikimshini wao.
Tayari matokeo yake ni mimba miezi 4 na wiki 2. Kwa hiyo mie nawaombeni jamani, tujitahidini kukaa na watoto wetu, tutafuteni kazi nyingine tufanye. Tunapokwenda kule kwenye Mpeta kule sisi hatuna karafuu au tuna mikarafuu yetu kule eh?
Hawana.
Hatuna mikarafuu, ni kuingia kwenye mikarafuu ya watu, mnasikia? Ni kuingia kwenye mikarafuu ya watu na kufanya wizi. Tukishafanya wizi, mwingine akahadaliwa, akamiminiwa zile karafuu, akirudi nyumbani ana pishi 3, pishi 4. We mama, asubuhi unamwamsha tena, amka, nenda zako ukatafute tena Mpeta. Hujui mwanao kitakachomkuta ni nini. Basi mie nakuambieni matokeo ya Mpeta msimu huu uliopita juzi ni mimba miezi 4 na wiki 2. Kwa hiyo naombeni tutafakarini. Mkiona serikali inapiga kelele, tayari kuna athari na haikutakii vibaya we mwananchi, inakutakia mema. Mshanifahamu? Tunachokiepusha ni uzalilishaji na mimba za umri mdogo. Mtoto wa miaka 15, mtoto wa miaka 14 akishapata ujauzito hawezi kujifungua jamani, ili mpaka tufahamiane. Msione kama munaonewa, hamuonewi. Tunafahamu kipindi cha nyuma, mie niko mdogo, imani zetu zilivyokuwa hazijabadilika, skuli zilikuwa zinafungwa, watu wanatoka Unguja wanakuja kuchuma karafuu, lakini sasa hivi imani zetu ni chafu, hatupendani. Hebu jamani, tafakarini watoto wangu, hebu fikirini. Kila siku mnapigiwa kelele na suala hili.
Naitwa Twalibu na kasi vili. Hili swala nalichukulia kama vizuri sana anavyoamua serikali, kwa sababu kama anavyosema mama pale, kama anakwenda huko, kuna wengine hawana mikarafuu yao, kumiminiwa tuko hamna jipya kiongozi.